Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Nawasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani almuslimin, tuko katika moja kati ya miezi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa mitukufu aliyosharifisha ndani ya Al-Qur'anul Karim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miezi 12, miezi minne Mola Subhanahu wa Ta'ala ameisharifisha na akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuzihifadhi nafsi zetu na dhulma, sisi na walotuzunguka. Biidhnillahi alkarim, nimekusudia katika juma letu la leo kuzungumzia aslu athaqafati alislamiyya, asili ya tamaduni za Kiislamu. Tayib, tamaduni ni nini? Au athaqafa ni nini? Bila kuleta istilahati nyingi, lakini tamaduni ni mfumo wa jamii katika maisha yao, miongoni mwa akhlaq, miongoni mwa mienendo, miongoni mwa yale maisha ambayo kwamba waishi nayo na nidhamu zao ambazo kwamba watu waishi nazo. Sasa asili ya thakafa ya Uislamu ambayo kwamba sana nakusudia kitu ambacho kwamba nataka kukizungumzia, tamaduni zetu sisi, jamii yetu, hasa ni kitaja Waswahili, asili ya tamaduni zetu ni zipi? Kwa sababu mambo yanavyokwenda kila kukicha yazidi kuharibika. Sasa hebu tuangalie asili yetu ni nini, twatoka wapi? Je, maisha ambayo kwamba leo twaishi nayo ndiyo asili yetu sisi? Pengine tukijua asili huenda tukajirekebisha. Atamaddun, athaqafa, thaqafa. Saa zingine kuna vitu ambavyo kwamba viko katika miundo fulani si ya kidini, lakini haipingani na sheria. Mpaka ulama usul wakatuwekea kaida, wakatuambia kwamba al-adatu muhkama au muhakkama, ada siku zote ni yenye kuhakimishwa, yani ni yenye kuzingatiwa. Dasturi ya watu yazingatiwa katika sheria hata kama sheria haikuamrisha. Mfano, leo kuna jamii makabila fulani, mathalan, ukitaka kwenda kuoa utaambiwa lazima sijui maziwa ya bibi, maziwa ya babu, sijui nini. Taban utaenda kusema hizi bid'a, sitaki mimi hizo bid'a hizo, Mtume hakuja na maziwa. La, ni lazima upeleke. Sababu nini? Ni dasturi ya watu, na dasturi kama ile haipingani na sheria. Lau dasturi yapingana na sheria hauwezi kuifuata na ni makosa. Taban kuna jamii fulani, sizitaji majina, ninavyosikia kwamba ukienda kuoa kwao lazima upeleke mitungi miwili ya ulevi.
Hawezi kupeleka. Kwa sababu gani? Ni tamaduni ambayo kwamba yapingana na dini yako ya Kiislamu. Na tamaduni yoyote ambayo kwamba itakuwa yapingana na Uislamu, basi ni tamaduni ambayo kwamba haifai kufuatwa. Sasa ni vitu ambavyo kwamba havikuja na sheria, lakini ni dasturi ya watu. Sasa tuangalie tamaduni zetu sisi ni zipi? Sisi jamii yetu, jamii ya Waswahili, tamaduni zetu ni tamaduni ambazo kwamba zaenda na Uislamu. Na kama kuna tamaduni yoyote ambayo kwamba ni ya Waswahili haiendani na Uislamu, basi hiyo si tamaduni ya jamii yetu. Sisi tumekulia jina Waswahili au watu wa pwani wamekulia na tamaduni za Kiislamu. Mfano, leo mtu mwanamke mathalan aweza kuvaa kanga mbili, leso mbili. Lau amuona mwanamke tu wewe amevaa leso mbili, wewe haraka haraka utasema ule mwanamke ni nani? Ni Mswahili. Bimaana mwanamke wa Kiswahili au tamaduni ya Kiswahili imekuja na vazi la stara. Kwa pindi tunapoona mavazi yamebadilika, basi ni tamaduni zimetoka mahali pake, ni tamaduni ambazo kwamba zimetoka mahali pake. Leo angalie wasichana wetu wa Kiswahili wanavyovaa leso mbili. Si kwamba Uislamu umekuja uvae leso mbili, wala Uislamu haukuja masala sijui ya buibui. Wanawake wa kizamani walikuwa wakivaa mijilbab, na ndio ilitajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Walikuwa na mavazi yao wakiyavaa, pengine mavazi utaona ni ngozi, saa zingine mavazi ni nini, lakini almuhimu mtu amejistiri. Lakini leo vazi ambalo kwamba ikawa tuko nalo ni vazi mathalan kama buibui. Mtu akivaa buibui tuambiwa yule ni Mswahili, sababu nini? Amevaa buibui. Kwa hiyo nidhamu ya dasturi yetu kwa mwanamke ni kujistiri. Pindi unapomuona mwanamke hakujistiri, basi ametoka katika tamaduni. Tuache mbali kwanza dini, tuzungumzie kitu atamaduni athaqafa. Kwa thakafa yetu sisi ni mtu ni lazima ajistiri. Hii ndiyo thakafa yetu. Tukienda mathalan katika lugha, lugha zetu utaona zimeoana sana na lugha ya Qur'an, bimaana lugha ya Kiarabu. Al-Islam si dini ya Uarabu, laisa bidini la Arab. Pengine bana, Uislamu ni dini ya Waarabu. La, Uislamu si dini ya Waarabu. Uislamu umekuja kwa lugha ya Kiarabu, haimaanishi kwamba ni dini ya Kiarabu. Leo katiba ya Kenya imeandikwa Kizungu, kwa hiyo utatuambia kwamba katiba ya Kenya ni katiba ya Waingereza. La, ni lugha iliyotumika pale ni lugha ya Kizungu, lakini haimaanishi kwamba ni katiba yao. Na sisi Qur'ani imekuja ni lugha ya Kiarabu. Kwa Uislamu umekuja kwa lugha ya Kiarabu, haimaanishi kwamba ni dini ya Waarabu. Kwa hiyo Uislamu au dini, thakafa yetu kiupande wa lugha utaona imeoana sana na lugha ya Kiarabu. Mathalan, hichi kidole sote tukiita kidole cha shahada, kidole cha shahada. Asokuwa Muislamu hafahamu nini maana, kwa nini kimeitwa kidole cha shahada. Lakini nini maana kidole cha shahada? Sababu mtu akisema shahada usema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hakuna anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah akanua kidole hichi. Sasa kwa kuwa mtu yuinua kidole hichi, basi ikawa Kiswahili hichi huitwa kidole cha nini? Kidole cha shahada. Kwa hiyo mfano mfupi tu hunu utaona kwamba hata lugha yetu sisi ni lugha ya Kiislamu.
Kwa pindi tunapoona lugha zimebadilishwa, basi ni lugha zimetoka nje ya thakafa yetu, athaqafatu lislamia. Mathalan kama miziki, zamani watu walikiimba hata wakati wa Uislamu, wakati wa Mtume, watu walikitoa mashairi, mbali na mashairi ya kumsifu Mtume, mbali na mashairi ya kumsifu Mtume, watu walikiandika mashairi, na mashairi kama ile watu wakiyafanyia mifano. Kuna mfano mtu kama Abi Tayyib al-Mutanabbi, huyu ni shairi mkubwa, hakuandika hata kasida moja ya kumsifu Mtume, na alikuwa ni shairi wa Kiislamu, lakini leo shairi zake zatolewa mifano. Moja katika biati zake kwamba idha raaita nuyuba al-laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Katika mashairi yake kwamba pindi unapoona meno ya simba yako nje usidhanie kwamba simba yuwacheka. Ni mifano ambayo kwamba watu wakiitumia. Sasa utasema mashairi haya ni haramu kwa mashairi ya makosa ni yale ya matusi na nini, lakini kitu mashairi, kitu sanaa ni kitu kipo. Hebu rejea nyuma sanaa zetu Waswahili, alikuwa kukiimbwa vitu gani? Tuachilie mbali kwamba nyimbo yafaa, nyimbo haifai, lakini tuangalie mashairi ambayo kwamba yalikuwa yakiimbwa kabla, mashairi ambayo kwamba yalikuwa yakiimbwa nyuma au nyimbo za nyuma, utapata ni nyimbo ambazo kwamba ni nyimbo za kimaadili, au pengine nyimbo weza lau ni kuitoa sauti weza kuifanya ni darasa kamili. Lau utaitoa sauti yani ile nyimbo, kwa sababu sasa ukiitoa kwa sauti itafahamika kwamba ni nyimbo fulani, lakini lau yale mashairi wayatoa kama sura yaliyo, weza kuifanyia ni darasa, ukaifanyia ni khutba ya Juma. Mashairi ya zamani jinsi watu walivyokuwa wakiandika mashairi ya kuzungumzia ulimwengu, mihanu dunia, matatizo ya kiulimwengu, au misingi ya mtu kuishi na watu. Ni nyimbo hizi watu walikiziimba, na mpaka leo pengine zile turathi zipo, lakini watu hawazitaki tena. Kuna nyimbo mfano utambua sijui na tusafiane nia, tupendane, sijui watu wasopenda nao, sijui ni mara moja yani utaona ni nyimbo ambazo kwamba zafundisha. Lakini leo tuje katika nyimbo za jamii, nyimbo ambazo kwamba zaimbwa katika jamii yetu ya leo, nyimbo ambazo kwamba ni matusi mwanzo mwisho, nyimbo ni matukano, nyimbo watu wavaa uchi. Zamani watu walikiimba, lakini utapata watu wameketi, yule mwimbaji awe ni mke awe ni mume. Jamani, siko katika kuhalalisha nyimbo, siko katika kuhalalisha nyimbo, niko katika kuzungumzia hali ilivyokuwa na sasa hali jinsi ilivyo. Tapata mtu amesimama yuaimba, lakini watu wameketi, pengine wanawake kando, wanaume kando, mtu amesimama yuaimba. Taban si kasida ya kumsifu Mtume, lakini mtu yuaimba, watu walikuwa wako sampuli ile. Leo tuje katika sinema tuone watu jinsi au nyimbo zinavyopelekwa na ile function jinsi inavyopelekwa, utapata ni uchafu mtupu. Hii ndio hali ambayo kwamba tuishi nayo. Tamaduni za nyuma, katika tamaduni zetu utapata lao watoto wakicheza mpira, lao mtu mzima yuwapita, utaambiwa nini? Hebu simamisheni mpira, mwacheni mtu apite. Leo vitu kama hivi vipo? Hakuna tena. Na maalasaf leo mtu kama baba mtu mzima umepita na wajua ile tabia si nzuri wanaoifanya watoto, kukemea leo hatuwezi tena. Ndio mujtama umezidi kuharibika kwa kunyamaza kwetu. Ah, watoto kuna wana tena, watoto hawana adabu. La, wakemee, waambie kama mwacheza mpira, mtu mzima akipita, simamisheni mpira, mtu apite. Haya ndio maisha ambayo kwamba wazee wetu mumeishi nayo.
Lakini leo vitu kama hivi hakuna tena, kwa kunyamaza kwetu na kwa kusema kwamba mujtama umeharibika, hali imeharibika, tamaduni zetu hakuna tena. Ni nani mwenye kuunda tamaduni kama si mimi na wewe? Ni nani? Zamani alikuwa kama kulikuwa na TV, basi vipindi watoto wadogo hawaangalii, au vikija vitu vichafu huondolewa lau kuna watoto, au hata kama kuna watu wazima. Si kwamba watu wazima ndio wafaa kuangalia vitu zichafu, lakini kuna vitu saa zingine si vichafu, lakini huwa si saizi ya watoto, si saizi yao, si vichafu lakini si saizi yao, watu huondosha. Ndio watu walikuwa wakiishi kisampuli hili. Maashira almuslimin, hizi ndiyo tamaduni zetu ambazo kwamba alikuwa tukiishi nazo. Athaqafatu alislamia ndiyo ambayo kwamba alikuwa tukiishi nayo. Sasa mbio ambayo kwamba ya ulimwengu ambao kwamba waenda nayo watu wa magharibi, Mayahudi, ni kutulazimisha thakafa zao zije kwetu. Hii ndio kitu ambayo kwamba iko kulazimisha thakafa zao, tamaduni zao za kichafu, tamaduni zao ambazo kwamba haziendani na tamaduni zetu, kwa sababu tamaduni mara nyingi hujengwa na ad-din wal mu'taqadat, dini na mu'taqadat. Kuna vitu wanavyoita al-mustalah qiyam, values, vitu ambavyo kwamba ni katika vitu ambavyo kwamba hutengeneza ile tamaduni. Sasa ukiangalia tamaduni zetu ambazo kwamba ziendana na Kiislamu na tamaduni zao haziendani na Kiislamu, na vita ni Uislamu, sasa walazimisha tamaduni zao kuingia katika mfumo wa maisha yetu. Masala ya ukhanithi kwa nchi zao ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida, la yustaghrab, wala si kitu geni, wala si kitu cha kushangawa mambo ya ukhanithi. Lakini kwetu ukiambiwa huyu ni khanithi, la ilaha, huyu ni khanithi, utashangaa. Lakini kule huyu ni khanithi, wala la yustaghrab, si geni. Kwa sababu gani? Tamaduni zao na thakafa zao ziko kisampuli hiyo. Sasa wataka sisi tuone kupitia miwani zao, walazimisha thakafa zao ziingie kwetu. Sisi hatukuwa na thakafa mwanamke kuvaa nguo za kubana, kwa hakuna thakafa hiyo. Hatukuwa na thakafa mwanamke avae buibui limshike, kifua kitoke, nyuma makalio yamtoke, mwili wote wauona. Hatukuwa na thakafa hiyo. Hatukuwa na thakafa ya mwanamke kutembea kichwa wazi. Hatukuwa na thakafa hiyo. Hizo ni thakafa zao. Ndugu zangu, sote twafahamu, lau mtu leo yuwapita mwanamke apite na kikoschumu hapa, apite na kikoschumu pengine na sadria, wewe utasema nini? Yule mwanamke mwendazimu, yule mwanamke akili zake ziko sawa, si tutasema hivyo? Lakini kuna baadhi ya nchi ukienda mwanamke hutembea barabarani hivyo, habari hana, habari hana. Zamani na hayo hayako mbali, kwa sababu zamani wazee nyinyi ni mashahidi, sisi hatukuyaona hayo, tumeyasikia. Zamani nyinyi wazee ambao kwamba mlikuweko kabla miaka 30 50 nyuma, alikuwa mtu mathalan mwanamke akipita wakati amevaa nguo za kubana au nguo ambazo kwamba si za kumstiri, mwashangaa yule mwanamke namna gani? Lakini leo man yastaghrab, nani washangaa pindi mwanamke akipita uchi na nguo za kumbana? Sasa mufahamu kwamba ile ni thakafa ya watu imeletwa kwetu na sasa yaingia katika damu zetu, na pindi tunapoiwacha ndiyo itakuwa thakafa ya jamii yetu. Takuja mwanamke yuapita habari hana na nguo kama zile. Leo wewe baba wewe kama baba, Hebu vuta taswira nyuma, nyumbani kwenu alikuwa mtoto wa kike akiketi vipi ndani ya nyumba? Lau sikosei, mimi si mtu mzima, lakini nimesikia na nimeambiwa kwamba msichana, mtoto aliomzunguka ni baba, aliomzunguka ni kaka, lakini ni lazima mathalan wakikaa sebuleni, lazima mwanamke ajitande leso au mtandio astiri. Si kwamba lazima avae buibui, lakini mwanamke hawezi kutoka mbele ya babake, mbele ya kakake na nguo za kubana, kifua chaonekano, si adabu. Leo ni wangapi makaka twakaa sitting room na ndugu zetu wa kike, au baba wakaa na mtoto wako wa kike, mtoto ambaye kwamba yuko fauka albulugh, ashavunja ungo, mtoto ambaye kwamba kesho kutwa ataolewa, amekuketia na kifua chake chaonekana. Wewe baba wakiangalia wala husemi lolote. Hii ndiyo hali ambayo kwamba leo tuishi nayo, na demo tunavyokwenda mujtamaa wazidi kuharibika. Nimetoa mfano kwamba zamani akipita mtu akipita mwanamke pengine amevaa nguo zao, yani tutashangaa. Lakini leo sahihi kushangaa ni mwanamke apite mathalan na mafauka dhalik, pengine na kichupi apite na kisadria, ndo tutashangaa. Lakini itafikia mahala pindi lau tutalala, basi mwanamke atapita kwa hali kama hiyo, wala yustaghrab. Katika mabichi yetu, katika bichi ambazo kwamba tuwapeleka wasichana wetu, katika bichi ambazo kwamba tuwapeleka watoto wetu wa kiume, watu wanavaa hali gani? Sote twajua, sote twajua. Wanawake wazunguka na vichupi ndani ya mabichi, na leo twamchukua mtoto wetu twampeleka, twatarajia hali itakuwa vipi mbeleni, maashira almuslimin, ikiwa baba kutoa sauti huwezi tena. Mujtamaa kila unavyokwenda jamaa wazidi kuharibika. Ukhanithi ni thakafa yao, kwao si chochote si lolote, na inavyokwenda na hii ni force wanavyoileta, pindi lau Waislamu tutalala, itakuwa na huku si chochote si lolote, kuambiwa huyu mtu ni khanithi, na mtu waweza ukaishi na khanithi ndani ya nyumba na wewe wajua ni khanithi, na mtu yuwajitangaza. Maashara almuslimin, tujaribu kudumisha thakafa zetu. Thakafa zetu ni alislam, makarimul akhlaq, tabia mzuri, kujistiri. Mbali kwamba kujistiri ni wajibu kwa mwanamke, ni wajibu kwa mwanamume, lakini pia ni tamaduni zetu, ni tamaduni zetu kujistiri, ni tamaduni zetu kujistiri. Maashara almuslimin, tamaduni ni mbali na Uislamu ni kitu mbali. Tamaduni ni mbali na Uislamu ni kitu mbali. Lau wewe baba mathalan, Mungu amekuruzuku nyumba, nyumba kama ile umeweka wapangaji, pengine wote ni Waislamu, akaingia mpangaji mmoja ambaye kwamba si Muislamu, ni wajibu kumwambia hey, hapa wanapoishi ni Waislamu, kwa hiyo ukitoka toka na nguo za heshima. Utamaduni ni mbali na kitu, Uislamu ni kitu mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia, alikwenda mji fulani akakaribishwa mnyama yuru, yuru mburkenge, dhabbun, sijui kizungu yaitwaje, ni mnyama ambaye kwamba alikaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema sisi kwetu hatuli, na wale watu ni Waislamu walomkaribisha, sisi kwetu hatuli, tamaduni yetu sisi Waarabu huyu mnyama hatuli, au sisi Bani Hashim, sisi Makuraish, huyu mnyama hatuli. Bimaana wale akawaacha wakala, bimaana min haithu lislam kwamba yafaa kula, lakini kulingana na tamaduni zetu sisi hatuli. Kwa tamaduni ni mbali na Uislamu ni kitu mbali. Tuchungeni tamaduni zetu. Tamaduni yetu imeundwa na Uislamu. Jambo lolote ambalo kwamba liko khilafan anil Islam, Liko kinyume na Uislamu, basi tufahamu jambo kama hilo liko nje ya tamaduni zetu, haraka tulirekebishe, na Mola atatuwafikia, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.